Taarifa yake Queen Yusuf kutoka jijini Tanga. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa wanaohusika na ulinzi na usalama wa mtoto mkoa wa Mwanza wametakiwa kuitekeleza sheria ya mtoto kifungu cha 8 na 9 sura ya 13 kwa kumwadhibu mzazi atakayeshindwa kumlea mtoto na kusababisha mtoto kukimbilia mitaani. Tuangazie ripoti hii na wanahabari wetu.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao cha mapitio ya utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Mwanza Balandya Elikana, kaimu katibu tawala mkoa wa Mwanza Mhandisi Chagu Nhuma amesema wazazi wakiwajibishwa tatizo la watoto wa mitaani litamalizika.
Nawaelekeza wakuu wa wilaya zote na wakurugenzi wote na maafisa wanaohusika na ulinzi wa mtoto kushirikiana na mahakama kuchukua hatua kali dhidi ya wazazi na walezi wote watakaodhibitika kisheria kukiuka kanuni hizo za maadili ya malezi ya watoto.
Kwa upande wake, mratibu wa programu hiyo ya MMMAM mkoa wa Mwanza Baraka Makona amesema ili kuunga mkono maagizo ya katibu tawala wataanzisha kampeni ya kukataa kununua bidhaa za watoto, huku katibu tawala msaidizi eneo la afya Silas Wambura akisisitiza wazazi kuwekeza kwa mtoto wa mwaka 0 hadi miaka 8.
Ni kuhamasisha wananchi kuacha kununua bidhaa kutoka kwa watoto, sababu kuna watoto mpaka wa miaka 5, 6 wanauza miogo barabarani, wanauza matunda barabarani na bidhaa nyingine ambazo sasa wananchi wenyewe ndio wateja wa hizo bidhaa. Kwa hiyo tunataka tuanzishe hiyo kampeni ya kwamba sasa kataa kununua bidhaa kwa watoto. Tusiponunua bidhaa hizi, maanake hawa wazazi na walezi hawawezi kuwatuma watoto kwa sababu watakosa soko.
Kama tunataka tupate mainjinia, tunataka tupate madaktari, tunataka tupate wanasheria, walimu wazuri waliobobea, lazima tuwekeze katika zile siku 1000 ambayo ni kuanzia mtoto ile mimba inapotungwa, lakini na hadi mtoto anapokuja kuzaliwa, zile siku tunasema siku 1000 ni muhimu sana. Ni nini tunamlisha mama akiwa mjamzito, lakini ni nini mtoto anatumia, anakula wakati akiwa na malezi.
Nao wadau na waratibu wa mpango wa MMMAM ngazi ya wilaya wamesema katika utekelezaji wa programu hiyo kwa mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2024 wamefanikiwa kufikia malengo katika maeneo makubwa matano ya mpango huo ambayo ni afya bora, lishe, elimu, ulinzi na usalama na malezi yenye mwitikio, na kuitaka serikali kutenga bajeti ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza wakati wa utekelezaji wa mpango huo.
Tumefikia kaya 71 za watoto wanaoishi na VVU na kina mama 575 wanaoishi na VVU. Hii ni sawa na asilimia 100 ya utekelezaji wa lengo au target ambao tulikuwa tumeweka kama wilaya.
Lakini elimu kubwa ambayo ilikuwa imejikita ilikuwa kuhusu lishe, utambuzi wa watoto ambao kwenye masuala ya utapiamlo au la, na sehemu ya kuwapeleka, lakini pia kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watoto.
Kuona namna maafisa ustawi kupatiwa uwezesho wa kufikia changamoto za watoto kwa wepesi zaidi.
Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa nchini inayotekeleza programu ya MMMAM yenye lengo la kuboresha ustawi wa mtoto mdogo kwa kuzingatia malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wa mwaka 0 hadi miaka 8.